Jambo Tanzania, Bolen is here once again. Leo nataka niwape darasa kidogo tu, na darasa hili tutashirikiana wote kujifunza. Itakusaidia si tu katika masuala yanayoendelea sasa hivi nchini, lakini hata katika maisha ya kawaida. Na hii dhana wakati mwingine imenikosesha hata marafiki. Nataka ujifunze kitu fulani. Iko hivi, ni dhana ambayo nimekuwa nikitumia mara kwa mara, wanasema dhana ya ukweli, namna ya kutofautisha ukweli na uongo. Na hapa nataka nimsaidie dada yetu, mrembo wetu tuliyemlea wenyewe hapa Tanzania, mwenye jina zuri sana, Mange Kimambi. Iko hivi kwenye dhana ya ukweli, ukifanikiwa mwanamme, ukifanikiwa mwanamme mtu mzima kama Bolen hivi, kubaka mtoto wa miaka 4, alafu mambo yakaenda shwari, haukugundulika, mzazi hakulalamika, kesi haikufika kwenye vyombo vya sheria, ikakaa kimya. Maana yake katika truth philosophy ni kwamba ukipata nafasi, ukipata fursa nyingine, unaweza ukabaka watoto wengi sana, wengi sana, hata 100, kwa sababu hakuna kilichofanyika ulipombaka yule wa kwanza. Nataka kuongea nini? Mange amesema kwamba alituma picha mjongeo ikionyesha kwamba Mama Samia, kwa maana wasaidizi wake, wanagawa shilingi 10,000 10,000 kwa makada, sijui ni watu gani, ili waingie kwenye mkutano wake. Kwa hiyo wale watu wengi tunaoona wanaojaa kwenye mikutano ya Samia wamepewa shilingi 10,000 10,000. Nina bahati mbaya mimi sijapewa, lakini huwa nahudhuria mikutano yake. Sasa huu ni uongo. Ile picha aliyotumia hiyo video imetoka katika moja ya nchi za Afrika Magharibi, hapo magharibi hapo, ikatengenezwa kwenye wanaita AI, Artificial Intelligence, ikaonekana ni Samia na wana CCM. Huu ni uongo. Lakini la pili akasema kwamba alipigiwa simu na watu wa BOT wakamwambia hivi, Dada Mange, unadhani kuna hela hazina? Pesa zote za nchi hii zilizokuwepo hapa hazina. Mrembo wetu anaambiwa na watu wa BOT. Jakaya Mrisho Kikwete, rais mstaafu, baba yetu, na Rais Samia Suluhu Hassan, hao watu wawili wamegawana pesa hizo zote Akasisitiza hilo neno zote, kwa maana kwamba there's no even a single coin pale BOT. Na BOT wakaendelea kumwambia mrembo wetu kwamba sasa hivi wanachokifanya wana print pesa, wanadurusu makontena kwa makontena kwa ajili ya kutumia fedha hizo kuzuia maandamano ya tarehe 29 ambao mimi najua ni mzaha tu wa barabarani, kwamba wana print. Sasa hapa mimi sina shida na maandamano ya tarehe 29 kwa sababu najua ni mzaha tu wa kawaida. Kuna utaratibu wa kuchapa pesa. Pesa hazidurufiwi. We don't print money. Naona hata elimu hii ndogo mrembo wetu umekosa. Sasa huu nao ni uongo. Ungetafuta watu wakupe elimu namna ya kuchapa fedha, kuna utaratibu wake. Mtafute Mwigulu Nchemba atakwambia, au mchumi yeyote. Pesa hazidurufiwi kama mitihani ya darasa la 4. Kwa hiyo unachukua noti ya 10,000 unazidurusu, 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 cha sha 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 sha, unafunga kwenye makontena. Huu ni uongo. Lakini tukirudi kwenye ile falsafa yangu kwamba ukiweza kumbaka mtoto wa miaka 4 na isijulikane, unaweza kubaka wengi sana. Ukiweza kuongopa mambo kama haya, alafu baadhi ya wajinga wachache wa Tanzania wasiokuwa na uelewa na mambo haya wakaamini, ikakaa kimya, maana yake ni kwamba utaweza kuendelea kusema mauongo mengi zaidi. Hiyo moja. Lakini pili, utakuwa umesema mauongo mangapi hapo nyuma? Kuna bustani moja ya magari ulituonyesha kwamba ni magari ya kifahari ya Jakaya na Samia. Ni magari ambayo hata hapa Tanzania hayapo. Kwanza ulimkosea heshima Jakaya. Jakaya hawezi kutembea na magari wanaotumia wasanii wa Ulaya. Atake nini yule baba wa watu? Lakini kwa sababu ilikaa kimya, watu wakaamini, bado unaweza kusema mauongo mengi zaidi. Na kusihi mrembo wetu, tunakupenda sana kimbaombao chetu. Hata kama unataka kukosoa, hebu jikite kwenye realistic ambayo hata mtu akiona anasema Jakaya leo alivaa suti ya blue. Tumuulize watu waliokuwa na, jamani, Jakaya alivaa suti gani? Suti ya blue. Hapo unakuwa umepata credit. Lakini anyway, najua this is a business. Unapata followers, wajinga wengi wanafanya unapata fedha, na mumeo mzungu unayeishi naye na taaluma yake nitakuja kuongea baadaye. Ninataka tu nikusaidie usiwe unasema uongo, jikite kwenye ukweli, utapata heshima kubwa sana. Tunakupenda. Hata huyo Samia na Jakaya wanayemsema wanakupenda. Jakaya ndio kakulea Ikulu, baba yako alimkabidhi. Kwa mimi nakusihi jikite kwenye realistic. Nitasema mengi hapa mbeleni, lakini kwa leo Logos.